Programu hii ya ufundishaji mubashara iende nchi nzima ifikapo Disemba 2025. Kazi kubwa mlionayo sasa, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Wizara ya Elimu. Na kwa kuwa tayari nimekwisha zungumza na Waziri wa Mawasiliano, ninatambua kwamba programu hii pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyaelekeza Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tushirikiane kwa karibu ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kuhakikisha programu hii inakwenda nchi nzima. Na tukienda kulitekeleza hili, basi tutahakikisha kwamba watoto wetu, vijana wetu walio katika shule mbalimbali, shule za msingi, shule za awali na shule za sekondari watapata elimu iliyo sawa. Watapata elimu iliyo sawa, lakini pia watapata mafunzo kutoka kwa walimu ambao wamekwisha andaliwa vizuri kama ambavyo tumejionea hapa siku ya leo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa hii ambayo mmeifanya, na niwaombe endeleeni kufanya mapinduzi haya makubwa ya kimifumo, mapinduzi makubwa ya TEHAMA ambayo yatakwenda kuleta usawa, lakini pia yatakwenda kuleta tija kwa vijana wetu wanaosoma katika shule mbalimbali za msingi, shule za awali na shule za sekondari. Kwa hiyo niwaagize viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba jambo hili ni maono ya Mheshimiwa Rais, na ni matarajio yangu kwamba mtakaa pamoja na wenzetu sekta ambazo tunahusiana moja kwa moja, twende tukalitekeleze hili. Nimalizie kwa kuwashukuru sana walimu kote nchini kwa kuendeleza jitihada na kuiheshimisha Ofisi ya Rais, kama ambavyo nimetangulia kusema siku ya juzi kwamba walimu kote waliko wapo katika Ofisi ya Rais, na ndio maana mabango katika shule zetu zote za msingi, shule zetu zote za sekondari, utaona bango limeandikwa Ofisi ya Rais shule fulani. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwa kuendeleza kuheshimisha Ofisi ya Rais, kwa sababu ninyi walimu kote nchini ni sehemu ya Ofisi ya Rais, ni watumishi ambao mpo chini ya Ofisi ya Rais. Ninawapongeza. Jitihada hizi zitakwenda kuongeza ufaulu, na ndio ndoto za rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Na mimi niwaombe endelezeni jitihada hizi, walimu wote, walimu wa msingi, walimu wa sekondari na walimu mbalimbali, walimu wa awali, endelezeni jitihada hizi, kwani ni ndoto za rais wetu. Nendeni mkaongeze ufaulu. Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunawapa pongezi kwa sababu tunajua kazi kubwa mnayoifanya. Na wakati wote ndio maana tumeendelea kusema kwamba pale ambapo kuna changamoto zenu tutaendelea kuzifanyia kazi, na kwa kuwa tayari timu inaendelea kufanyia kazi changamoto zote za walimu kote nchini, niwapongeze kuongeza ufaulu na niwaombe endeleeni kuchapa kazi. Sisi Ofisi ya Rais tunawathamini sana walimu kote nchini. Endeleeni kuchapa kazi, tutaendelea kuwajali na tutaendelea kuwa nanyi kuwashika mkono wakati wote.